Mwingine mpendwa mtazamaji wa Global TV, napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim. Studioni niko na mchambuzi wetu kutoka chumba cha habari Sifael Paul, na mada ambayo tutajadili leo ni kuhusu msiba wa watoto mapacha waliokuwa wameungana, Maria na Consolata, ambao wamefariki dunia katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa na wanatarajiwa kuzikwa siku ya Jumatano. Sifael, hawa watoto walikuwa wakitibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na baada ya hapo tunaambiwa kwamba waliruhusiwa baada ya afya zao kuwa zimetengemaa. Lakini tunaambiwa kwamba walivyotoka Muhimbili hawakwenda nyumbani, badala yake wamekwenda katika hospitali ya mkoa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, na hapo ndipo walipofikwa na mauti. Nini kimetokea watoke hospitali ya taifa kwenda hospitali ya mkoa? Yaani kwa nini waliruhusiwa hapa wakati kumbe hali zao zilikuwa bado sio nzuri?
Hashim, kwanza nikubaliana na wewe kwamba ni msiba mkubwa wa hawa watoto pacha Maria na Consolata, kwa sababu wamekuwa ni kama nembo ya taifa na nembo pia ya mkoa wa Iringa. Mara nyingi ukizungumza mkoa wa Iringa, reflection yake inakupa Maria na Consolata. Kwa hiyo wamefahamika ndani na nje kwa kipindi hicho chote ambacho wameishi cha miaka zaidi ya 20 ambacho Mungu aliwajalia. Lakini kuhusiana na swala la kuhamishwa kutoka kuruhusiwa, kwanza ile ilikuwa ni kuruhusiwa kutoka hospitali ya taifa ya Muhimbili kwenda kurudi nyumbani. Lakini kama unavyojua, hali ya afya sio mali ya mwanadamu, huweza kubadilika wakati wote. Kwa hiyo madaktari wa Muhimbili waliamini kwamba afya zao zimetengemaa, kwa hiyo warudi nyumbani. Lakini walipofika kule Iringa hali zao zilibadilika, na pia ni maelekezo ya Muhimbili kwamba
Wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu.
wawe chini ya uangalizi wa hospitali ya mkoa wa Iringa. Kwa hiyo hapana mahali hakuna wa kulaumiwa, na kama ulivyotangulia kusema mwanzo, tukubaliane tu kwamba kazi ya Mungu haina makosa.
Naam, wameishi miaka 22 wakiwa wameungana. Ni miongoni mwa maajabu ya Mungu. Unaweza kuelezea miaka yao 22 hapa duniani, unaweza kuielezeaje?
Ilikuwa ni miaka kidogo, ni miaka migumu kwa maisha ya mwanadamu. Na Hashim, kuhakikisha kwamba tumekuwa nao katika kama chombo cha habari, tumekuwa nao nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Maria na Consolata wanaweza kuwa maarufu sana baada ya kwamba wamepoteza wazazi wao, walikuwa wako shule ya msingi na kuchukuliwa na kile kituo cha wakati ule kilikuwa kinaitwa Ikonda, sasa hivi kinaitwa Maria na Consolata, kiko kule Kilolo. Ndio walipoanza kupata umaarufu, na hasa umaarufu wao ulikuja namna wanavyokaa, namna ya kukaa darasani. Watoto wengine wako wanakaa watatu au wanne kwenye deski moja, lakini wao ililazima watumie deski moja wao tu kama wao. Kwa hiyo ndo kawa mwanzo wa kuwafahamu. Wamekuwa na vipindi vya kupanda na kushuka. Kuna wakati wa kupita kwenye bonde la mauti, kuna wakati wa furaha. Mara ya mwisho tulifanya nao mahojiano ambayo ukifuatilia na yalikuwa ni ya tofauti, ni kipindi ambacho walikuwa na furaha. Walikuwa wamefaulu kidato cha sita kwenda chuo kikuu. Kila mmoja alikuwa anaonyesha furaha yake, na hata interview yao ilitawaliwa sana na utani na furaha ilikuwa kubwa, kwa sababu kitu kimoja tu ambacho wao walikuwa wakimshukuru Mungu ni kwamba wao na ulemavu wao wamefanikiwa kusoma hadi ngazi ya chuo kikuu. Lakini wako watoto ambao wanazaliwa wakiwa na kila kitu. Watoto wanatoka familia bora kabisa, hawana bugdha ya ada, hawana bugdha ya usafiri, hawana bugdha ya viungo vya miili yao. Wako smart lakini hawaperform darasani, hawafanyi vizuri. Lakini hawa wamekuwa na ulemavu tangu kuzaliwa kwao, halafu wameprove kwamba pamoja na ulemavu wetu lakini unaweza ukaperform vizuri darasani. Kwa hiyo kwa hilo tu kilikuwa ni kipindi cha furaha tulichowaona, na kipindi kibaya zaidi ni hiki cha mwishoni mwishoni ambako walikuwa wako Muhimbili mara ya mwisho kwenda kuwaona, kufanya kama chombo cha habari, unaona kabisa kwamba walikuwa ni watu wanapita kwenye kipindi kigumu tena. Baada ya kipindi cha furaha cha kufaulu kwenda chuo kikuu, sasa wanapita kwenye kipindi kibaya cha nafsi zao kupita kwenye bonde la mauti. Ni kama walionekana kama ni watu waliojua labda kinachokuja mbele yao.
Naam, ni habari ya kusikitisha Sifael. Tunaambiwa kwamba siku ya Jumatano watazikwa katika makaburi ya Tosamaganga kule Iringa. Na hiyo itakuwa ni mwisho wa safari yao ya hapa ulimwenguni. Sisi sasa tuliobaki tunajifunza nini kupitia aina ya maisha walioishi kwa kipindi chote walichokuwa hapa duniani?
Hashimu, tusiwe wachoyo wa kusema jambo ambalo liko wazi kabisa kwamba Maria na Consolata wameacha somo kubwa kwa taifa hili. Wameacha somo kwamba ni la watoto wetu au sisi tuna namna ya tofauti ya kukimbiza ndoto zetu na kufanikiwa. Wao walikuwa na ndoto yao kwamba lazima tusome tufike ngazi ya chuo kikuu pamoja na ulemavu tulionao, lakini tutafika vyuo vikuu, tutafika chuo kikuu. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo waliacha kukimbiza ndoto. Wamekimbiza ndoto yao mpaka wamefika chuo kikuu mwaka wa kwanza pamoja na ulemavu wao. Kwa hiyo ndo narudi pale pale kwamba unaweza kukuta mtu ana kila kitu, viungo, lakini bado anashindwa kuonyesha ile bidii na kufika ngazi ya juu. Walikuwa na ndoto ya kuwa walimu na ilikuwa imebaki kidogo tu kufikia ndoto yao, na walikuwa na mtizamo sana wa kuja kulisaidia taifa letu. Ndoto nyingine ilikuwa ni kuwa na walikuwa na vipaji. Nakumbuka Maria anasema yeye atakuja pia, mbali na kuwa walimu, pia watakuja kuwa waimba injili. Kwa hiyo kuna muda walikuwa wanafanya mazoezi vizuri sana ya kuimba. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na ndoto pia ya kuja kuwa waimbaji. Kuna wakati pia walieleza kwamba walikuwa na ndoto ya kuwa ma IT, watu wa kompyuta. Ni ndoto yao na tayari walikwishaanza kuifanyia kazi ili waje kuwa wataalamu wa masuala ya kompyuta. Kwa hiyo unaona kabisa ni watu wenye future, ni watu wenye wanajua nini wanakifanya, tofauti na watoto wa sasa. Anakwenda tu bila mwelekeo, huwezi ukaenda bila direction hiyo. Maria na Consolata wametuonyesha kwamba ni vizuri tukajua mapema kwenye maisha yetu tunataka nini, na tukaanza kukifanyia kazi mapema zaidi, na tukawa na moyo ule ule moyo ambao walikuwa nao wa siku moja waje watumikie taifa hili, siku moja watoto wazalendo, upendo ule waliokuwa wanaonyesha wao kwa wao. Hashimu, utakubaliana na mimi kwamba walikuwa watu wawili, lakini sisi tukiishi wawili hatukosi kukorofishana, lakini wao hawakuwahi kukorofishana. Ni kitu cha ajabu, walikuwa na upendo wa ajabu. Kwa hiyo na sisi upendo ule ule ambao Maria na Consolata wameonyesha ni vizuri na sisi tukao apply kwenye maisha yetu ya kila siku, tukampenda mtu akampenda huyu na mwingine, na sisi kama taifa tukapendana, na huko ndo kushikana na kushikamana na kufika kule tunakotaka.
Asante sana Sifaeli kwa uchambuzi mzuri. Na mpendwa mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa uchambuzi. Tunawaombea Maria na Consolata, Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Na kurejesha studio namba 1 kuweza kuhitimisha Global Habari. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.